Hili nafikiri limeisha kwa sababu kwenye ajenda iliyopita kwamba tutabadili kikosi, tutakiboresha na umeboresha na kila mtu anaona. Leo hii labda tu nikwambie kwamba kuna uende ukaona kuna wazungu wanaingia kwenye mkutano huu, ni watu wa Manchester City wanataka kuja, kuna wanamfuata, wanataka nani, Ferdinand Mabambo wanamtaka.
Mmewaalika
Wenyewe wanakuja kutaka kujionea, kuenda waone namna gani Simba inavyoendesha au namna gani, lakini wanamtaka Mabambo. Hawana namba 8, kaumia mchezaji wa Manchester City. Sasa hii lote peke yake sisi leo hapa tunajihisi kwamba uboreshaji wa ile ajenda imefanya kazi 100% na kila mtu anaona mabadiliko ndani ya kikosi chetu, kwamba watu wanacheza kwa umoja, kwa kushirikiana, hadi matokeo ya kimpira ya kawaida.
MZEE Masatu, leo nategemea surprise yote humo ndani.
Kama itajitokeza sawa, lakini ninavyoangalia sijui, labda kwa tuone, kwa sababu ni uongozi wa klabu ya Simba ni watu wenye maarifa zaidi, ni watu ambao wana vitu vingi wanataka kutufanyia sisi. Acha tuone kinachojitokeza.
Tumeambiwa atakuwepo Rais wa Mohamed Dewji ambaye amekuja hotuba yake, lakini pia amefanya vitu vingi kusajili.
Mkutano lazima yeye awepo, sio kwamba surprise ya Mohamed Mo ndio anatakiwa awepo, kwa sababu ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2018, yeye ndo atakao ongoze kikao, sababu yeye ndio mhusika mkuu. Hiyo haiwezi kuwa surprise. Hiyo ni wajibu wake, atakiwa afike. Hiyo sio surprise. Yeye ni yupo anakuja kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa klabu ya Simba.
Ujio wa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba tunakwenda kuongeza nini?
Hiyo kama silaha ya atomic ndani ya jeshi lako, unataka kuzindua na ongeza silaha nyingine kali. Hiyo ni silaha nyingine ya moto, unazungumza ni habari nyingine. Na sio huyo tu, kuna habari zilizokuwepo, kuna mtu mwingine kama unavyosema inaweza kupatikana, sababu kuna mtu anatoka Amerika Kusini, Paraguay yuko anakuja, sinaweza kuwa surprise hiyo.
Surprise.
Sasa Simba amejipanga bwana.
Lakini umemfuatilia Elie Mpanzu
Kuna mtu sio Afrika Mashariki na Kati sasa hivi ya Kongo hapo, ni mchezaji aliye wewe humjui. Shida nini mama, subiri tuombe tu, tuombe Januari au tarehe 19 kama sheria zinakubalika, kwa sababu haiwezekani usajili sisi tumalize tarehe 20 tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa nini sicheze ligi? Shirikisho limesema nyinyi wakubwa mwisho tarehe 30 mwezi wa 9 kusajili. Sasa ina maana kwamba na TFF itakiwa waache mlango wazi kwa wachezaji wanapelekwa na Simba kwa ajili ya kucheza kwenye ligi.
ungetamani naye angeanza
Sasa baba akikwambia urudi saa 10, urudi saa 10 jioni. Alafu kaka yako anakuambia wewe urudi saa 11. Wewe utachukua amri ya nani? Sasa itakuwa kwamba kwa sisi CAF wamesema mwisho usajili wa Simba tarehe 30 mwezi wa 9, na TFF atakuwa waache mlango wazi kusikiza Simba kumuuliza kuna mchezaji unamuingiza. Ndio taratibu unapotakiwa ufanyike.
Kwa hiyo MZEE Masatu, kwa tafsiri yako unamtaka tarehe 19.
Si mchezaji wa Simba. Kama mchezaji wa Simba ameajiriwa kwa ajili ya kucheza mpira, lazima acheze mpira. Kwa TFF wanatakiwa liangalie kwanza kwa mapana kutoka kwamba je, tukifanya hii Simba mpaka Januari tutakuwa tumewatendea haki ama tutakuwa tumewatendea haki?
sio kama mwache tu aendelee kupiga pre-season pale pale.
Hii ni haki yake kwa sababu yani kila kama ni wewe. Lazima hata kama una cha kupika lazima utawasha hata moto. Unanielewa? Kwa hiyo Mpanzu kufanya mazoezi kwenye klabu ya Simba ni wajibu wake, kwa sababu ndio mahala pake sasa atakuwa acheze mpira. Kwa hiyo nafikiri mkutano ukiisha, nafikiri mtakuwepo, tutawapeni atakuwa amejiri nini amefanyika, tutaendelea wakati mwingine.
Mkutano mwema.
Amina, amina, amina.